Is also here with us and he's on our panel. I'm also going to hear from him in a minute in terms of the things that we are talking about this morning. It has been established that it and has been accepted that people who operate bodas have said, yes, we know. Politicians use us all the time. They use people and pay them money to get certain things done. And that's an aspect that we'll circle back to in just a minute. But also the aspect of safety on the roads. Sometimes you're driving and somebody will whiz in front of you and you'll be like, ah, who is this? It's a boda boda. In terms of acknowledging and accepting that also road safety is an issue. We'll come to that in a minute. But just looking at some numbers, the spinal injury clinic, just the one in Nairobi, and I'm sure you guys can tell us, 82.6% of the folks who are patients at the spinal injury clinic in Nairobi are boda boda operators with one injury or another. The injury section at the Kenyatta National Hospital has over 60% of its patients as boda boda operators. There's a problem here in terms of how that itself, there can be the regulation, there can be government, there can be all these other things that we talk about in terms of crime. But then there's also responsibility on the roads. What's happening with that? And handing over to you, Dennis.
Yes, maybe we can hear from the gentleman in a blue suit. Issue of safety. What is going on? Because we've seen a high rate of accidents involving boda boda fatalities, and this is not just riders; it's also the passenger safety. What exactly is happening? Is it lack of regulation, or is it an issue of licensing? Is it an issue of knowing what you're doing on the roads? Because kitambo, nakumbuka mtaani hakukuwa na issue ya kwenda driving school or riding school. Unapatiwa tu pale mtaani, kanyaga hivi, shika hii, enda hivi, piga ka trip, rudi hivi 3-4 times, jamaa ashajua kushika boda na ameanza kubeba passengers. What exactly is going on?
Yes, my name is Patrick Mwase, chairman of 047 Boda Boda Transcorp. I'm also the chairman of Nairobi County. The only problem we have in this country is because of lack of traffic routes ambazo hazifuatiliwi. Kenya is guided by the routes. Now, the routes of traffic is only you follow the routes and you will be on safe side. One, the reason why most of the accidents are occurred in this country is because of overspeeding, recklessness of the drivers, kwa sababu unaona mtu anaendesha gari na hatambui kama kuna mwingine ako anatumia barabara. Lazima uwe makini na uwe unajua ya kwamba hii barabara naitumia, kuna mwenzangu pia anaitumia. And the most of the cases of which makes the accident to occur, because now we are talking about the accidents, so that the accidents can, the source of the accident, then the result of the accident. For example, as a boda boda, mwana boda boda akitumia barabara kulingana na sheria ya traffic, ata avoid accident. Driver, any driver, not matatu, or also the personal drivers, wale ambao wanaendesha gari za personal. Kile kitu mtu anaweza kuweka kwa akili yake ni kwamba ninaendesha gari na hii gari ninayoendesha inapitia kwa barabara. Hii barabara kuna mwingine pia anaitumia. Si the vehicles only. That road kuna hard cuts, kuna pedestrians. Lazima uwe makini na uset your mind natumia barabara. Tukifuata sheria tuta avoid some accidents which occur in this country.
So unasema these numbers are spinal injuries, na kuna hata inasemekana hapo KNH kuna an entire ward na kwanga ni ya watu wa boda. Ni kweli? Nani hapa ashai kuwa involved kwa accident ya boda? By show of hands. Okay, at least two.
Three.
Three. The accident, what was the cause of your accident? Kifupi, the cause of the accident ilikuwa nini?
Yes, kitu ya kwanza chenye kinafanya mtu anakuwa anasababisha accident, number one ni overspeeding. Unapata labda ile design ulikuwa unakimbiza pikipiki au kuna expect utapata kitu kama shimo ama bumps mbele.
Hiyo ni wewe sasa.
Yes. So hiyo inachangia pata pia mtu kupata overspeeding, yeah.
Kesi yako ilikuwa ni your speeding. Na chairman?
Kesi yangu ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa ina overtake na mimi nikiwa oncoming. So unapata kuna ile madharau ya mtu wa gari mara mingi akiona boda boda ni oncoming, hata give way kwanza ipite ndio overtake. Yeye akiona boda boda yeye atatoka overtake, boda boda ikanyange nje.
So head on collision.
So mahali aliyekuwa ame overtake kando kuna pavement, siwezi panda juu. So nilijipata tu nishaekwa chini akanipita juu.
Na ulipata injuries gani?
Nilikuwa na double fractures kwa mgongo wote.
Ndio maana uko na mti hapo
Ndio bado natembea na bakora hii.
out of that accident.
Yeah.
Yako uliumia wapi?
Yangu ilikuwa as a result of magari za serikali huenda wrong side. Jamaa alitoka tu akaingia, na si mbali, ni hapo tu Times Tower. Natokanga hapo ndani na anaingia wrong side, badala ya kuenda join railways, wanarudi na hii lane inakuanga huku nje, so waliingia tu na mimi nimekuja, so tukalimana hivyo, alafu nikavunjika mbavu.
Na walikupata wapi?
Kesi ilikuwaje sasa?
Kesi wapi? Wanakupeleka hospitali, wanasema huyu jamaa amemuokota.
Eh?
Yeah, nipeleka hospitali, so wakati huo nilikuwa najisikia juu inakuanga iko na wale mapolisi. So wakinifikisha Kenyatta wakasema this guy tumemuokota akiwa amegongwa. That's how it went and that is our main core, ile hasira tuko nayo ndani yetu.
Okay, let's visit that because ile hasira umesema enyewe iko. Hiyo hasira ndio inafanya ukipata accident, mtu mmoja wenzenu akigongwa na mtu mwingine, hiyo hasira kila mtu anakuja nayo. I'm saying this because nimeona na macho zangu ikifanyika. So what is it? What's the problem? I need to understand. Can we hear from the gentleman in the brown, please? We've not heard from you yet. I mean, give us your comment, but at the same time, tuambie what this anger umesema, where is it from? What's happening?
Okay, kwa majina yangu naitwa John Kamau. Mimi ni chairman wa Nairobi Region MMOA. Alafu pia mimi ni chairman wa Matatu Sacco, Mass Mobility Operators Association.
MMOA ni? Okay.
Okay.
Alafu mimi ni chairman wa Sacco inaitwa Atomic Shuttle Limited. Mimi ningependa kidogo tu tuondoe hiyo sababu iko kwa mindset zetu. Nimesikia mwenzangu hapa akisema wao wanajua kuna uhasama kati ya pengine waendeshaji gari kubwa, tuseme ikuwe ni personal ama ni basi, na wao. Lakini ningetaka tuondoe hii kitu, hata kama ingawa ilikuwa pale, tukiweka kwa akili zetu hatutaweza kuleta solution. Shida ni gani? Tumepewa statistics kwamba watu wengi 85% wako Kenyatta Hospital, spinal injuries.
Ni watu wa boda.
Tukiendelea hivi wataendelea kukua wengi na hatutakuwa na solution. Kitu ingine nitaongezea hapa about SACCOs. Wakati tunafanya formation of SACCOs ama wakati serikali inaambia watu wa form SACCOs ni for empowerment. SACCOs kama hakuna savings for empowerment, hatuwezi sema ni SACCO. So pia wana boda boda wetu kwa SACCO hizi ambazo zinafomiwa, ningeomba chairman na serikali pia tukuwe tunafunzwa mambo ya SACCO juu SACCO ni savings and credit. So tukiwa tu tumeingia SACCO, tuseme ni SACCO kwa jina, hiyo haijakamilika kuwa SACCO sababu hausave. Na the moment mtu ana save pahali, inasemekana where your treasure is, your heart is. Hii biashara tutaipenda zaidi. Kitu ingine nataka kuomba serikali, tupewe mafunzo wakati accident ina happen kwa boda boda na personal car, mtu wa boda boda anafaa fanye nini akiwa ako na insurance na ni kitu kidogo, ni accident ndogo imefanyika, atajua procedure ya kufuata nini hiyo insurance aweze kufanya nini, kulipwa. Lakini sometimes watu wa boda boda si kama wanaelewa hii. Ukigongwa kidogo ama ugongane kidogo utapotea, na pengine hata makosa si yako, ama utaitana. Ukijua pia wewe ukikosewa kuna njia fulani inafaa itumike. Mimi ningeonelea ni kitu ya muhimu na itatusaidia hata kwa maisha ya baadaye, na tutaokoa watu wengine wengi. Asanteni.
Before kae chini, hii issue amesema ya sacco na savings. Kuna boda aliniambia siku moja, and maybe you can confirm, on a typical day mahali nyinyi wote mnafanya, ukianza biashara asubuhi, umeingia kazi, by the time unafunga kazi, kuna wale wanasema wengi hizo boda hata si zao, ni za mwenyewe, yeye ni rider. So kwa profit kuna ile kidogo ya atapata, kuna mafuta. Na huyu boda akaniambia akishikwa na kanjo au wa CBD, labda ameingia mahali ameshikwa tu hivi tu mimi nishashikwa nikiwa na boda, nikajaribu kutetea jamaa, Sasa mbona anakuwa harassed, anashikwa ni kama ni vita. Sema boda ikishikwa tu hivi na kanjo ni elfu ngapi? 5. 5,000 imeenda hivyo. So in a day mnatengeneza pesa ngapi? What's the profit margin? So that then we can think of how much then that does this rider save.
In fact, when it comes to savings, hata mnaweza anza kusave 50 bob. 50 bob peke yake mnaweza save. Juu mkianza kusave 50 bob, mtakuwa na unity. So wakati kuna unity, huyo askari wa hiyo area mwenye anataka kuwadhulumu na mko na chairman wenu, mtakuwa na nguvu ya kuface. But the moment hamsave kitu, then mnakuwa dispersed. Wewe ukigongwa, wewe jishughulikie. Kwa hivyo watu wa boda boda wakishikana, pia insurance companies najua watawaingilia, watakuja wataleta usaidizi wao wapi? Hapo. So it's a matter of watu washikane na watu wajue, wa change mindset ile ya kitambo, wajue sasa hii ni biashara kama zingine, wa save, na serikali pengine ije iwasaidie zaidi kwa mambo na mafunzo, sababu hiyo itacost gharama mingi.
Okay.
Asante.
All right, let's hear from David Njoroge from Road Safety Association. You've listened to this conversation for over an hour. There are a lot of issues that have arisen from this conversation. One is boda wanasema hawatambuliki. They feel they're not recognized. Kuna hiyo issue ya hasira. Somebody amekugonga but anaona yeye juu ni mkubwa na gari yake labda they get abandoned. Like in his case, amepelekwa hospitali, tumeokota huyu jamaa mahali. So hiyo hasira inakuwa. Then the issue of regulation. Do you think SACCOs and this conversation around regulation will stop, one, the crime rate, itasimamisha the accidents, and kuna chama hapa amesema mambo ya nidhamu. Do you think it's going to do anything?
Asante sana. Wacha nikuambie ukweli, itamaliza hii mambo yote ambayo tuko naye, na kusema kweli, politics is everything. When there is goodwill, kila kitu inatendeka. Ukikumbuka wakati Rais Moi alikuwa anatawala hii nchi, watu wa matatu walikuwa na shida, manake politicians walikuwa wanatumia wana matatu, na ndiposa ukaona watu wengi kulikuja vyama vingi kama Mungiki na ikajiform, wakaingia kwenye matatu sekta, kwamba kama ungekuwa na gari lako haungeenda barabarani kwanza, hata ungeweka gari yako barabarani kama haujawalipa kwanza. Na ilikuwa ni ngumu sana kuwatoa, lakini ilikuwa ni rahisi sana wakati Michuki alikuja. Manake wakati ulipoketi tulijua jinsi ya kutoa wakora kwanza kwenye sekta ni kuhakikisha kila mtu ako na certificate of good conduct. Hiyo iliwaondoa kabisa. Kwa hivyo hata kwa boda boda tumejaribu kusema wana boda boda wapewe certificate of good conduct, wakora wenyewe watajiondoa. Manake tunajua vizuri wakati wakora waliondolewa kwenye matatu waliingia kwenye sekta ya boda boda. Leo hivi ndivyo unasikia kitu imetokea, unasikia boda boda ndio wanafanya wizi, lakini ukifuata sana wale boda boda wenyewe hata hawajui mambo ya wizi inatokana wapi. Lakini kuna watu weko kwa hiyo sekta, lakini biashara yao si kuja kubeba watu, biashara yao wamekuja kutengeneza pesa yao na wizi. Na ndio unapata kukitokea janga lolote, boda boda imegongwa ama imegonga, hata wataki kujua ama boda boda ilikuwa na makosa ama haikuwa na makosa, manake akili yao kwanza ni nini kiko ndani ya ile gari. Kabla hawajachoma hiyo gari, huwa wanahakikisha wamevunja vioo, wameibia mwenye wale weko kwenye hiyo gari, wametoa simu zote, kila kitu imetolewa, alafu wanahakikisha wamechoma ile gari. Kwa hivyo kumaliza kwanza hii mambo ya insecurity, tuhakikishe kwamba kila mwana boda boda ako na certificate of good conduct na license. Hiyo ndio ilitoa uhalifu barabarani upande wa matatu. Sekta ya sacco, wakati tulileta mambo ya sacco, hata wakati ule nilikuwa na matatu zangu zilikuwa zinaenda 111 wakati wa Michuki akiingia. Na kusema kweli, SACCOs zilikuja zikasaidia. Manake wana matatu hawakuwa wanasikizana, hawakuwa wanaelewana. Wewe ukileta gari yako inaraniwa na Mungiki. Lakini wakati sacco iliingia, wakachaguana wenyewe. Alafu tukaondoa wale watu wanaletwa na serikali. Maanake tunajua wakati sacco zilikuja, tulikuja na association zingine ambazo zilikuwa zinasapotiwa na government. Lakini wana sacco wakati walifungua sacco zao, wale wenye matatu walianza kujichagua wenyewe. Wanajua hii ni ruti yetu, hii matatu ni ya fulani. Wanachaguana wenyewe, wanasema huyu ndio chairman. Wakati huu wale chairman wanatambulika kabisa wa boda boda, wamechaguliwa na Interior Ministry, sio watu wa boda boda. Ministry of Interior. Na walianza wakati tulitengeneza Tulitengeneza sheria wakati wa Matiang'i na tukatumia pesa mingi sana ya serikali tukifuata vile tutatengeneza sheria za boda boda, na tukakuja na sheria zilikuwa safi sana. Mambo hiyo ya good conduct, mambo ya license, mambo ya helmet, yote tulitengeneza na tukaiweka vizuri. Lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tunakuja wakati wa siasa, na siasa yote, wanasiasa wote, si ati tunasema moja, wote kutoka rais mpaka pale chini wanatumia wana boda boda. Mikutano yao yote inatengenezwa na wana boda boda.
In terms of what? Mobilization ama na hooliganism?
Mobilization, alafu wanataka watu wa haraka, haraka haraka sana. Unataka watu wa haraka haraka, utatafuta mtu wa boda boda. Unajua hii mkutano yangu natengeneza, kuna mtu anaweza kuja kufanya nini? Lazima watu wa boda boda uwe umewaona, umewapatia, wanajua uko area. Wana security, unakuta that is how gangs are formed. Unakuta sasa tunasema namna gani? Tunasema kuna goons ambao wanaingia Nairobi na wanakuwa protected.
Because kuna wakati, on that note, and I'm glad the chairman wa CBD ako hapa. On that note, kuna wakati wa the Gen Z protests.
Yeah.
The last two protests we saw watu wa boda wakitumika. Wanabeba watu walikuwa na marungu na manyaunyo, ndio walikuwa wanaharakisha watu hapo CBD. And naona ndugu yangu hapa nyuma anacheka, sijui kama alikuwa mmoja wao. And the accusation was either it was either governor, and the accusation was wengi walipita hapo mbele ya county na City Hall wakisifu Sakaja. So there was a conversation, okay, Sakaja ametumia magoons ama watu wa boda ni wametoka wapi? Ni wa CBD, ni watu wako kwa sacco, ama ni majambazi wametoka somewhere else? We'll get that answer, but I'm bringing that point that so if politicians, you're saying from the top, right from the president mpaka MCA, wote wanaenda wanatafuta watu wa boda juu ni wa haraka, wanawapatia pesa, mobilization.
Yes. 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 Yes.
So you're saying this then emboldens watu wa boda to do crime because wanajua, ah, si tuli campaignia so and so. So that's what empowers them to commit crime.
Exactly. Lakini what I want to tell you, I want you to differentiate this group. Kama kusema ukweli, wale wakati wa zile demonstration, kuna wale boda walipatikana mpaka kamera CCTV ziliwaonyesha.
Kweli?
Kuna mmoja wao alishikwa. Manake hii group inajulikana. They are known from even the interior. The interior CS anawajua. PS wa interior anawajua. Kwa hivyo wale watu hawezi shikwa, manake wao ndio huwa wanatumika. Kama sasa walijua kuna demonstrations zinakuja. Wale mimi nakwambia,
David, how do we know that the folks at the top know who these groups are?
I want to tell you because even if you go to the meetings which they go, you will find these people are involved. Na kama hawatumiki, kusema kweli, ni watu wangapi walishikwa wale walipatikana na hizi CCTV wakionekana wakienda kuchoma parliament? Ni wangapi walienda kutolewa mpaka nyumbani? Mbona wale walikuwa wanachoma na walionekana kabisa kwenye hizi boda boda, walizungumza wakasema sisi tumetumwa na fulani, mbona hawakushikwa? Ndio tujue ukweli uko wapi. Nikakwambia hawawezi shikwa kwa sababu wanajulikana na system. Na ukitaka kujua leo, chairman wa boda boda wale ambao wanajulikana saa hii wanapewa mpaka security. Unakuta wanaenda na Prado na ma security wakienda mahali wanaenda. The real chairman, wewe tuko na wao na tumekuwa nao kwenye mikutano,
Kwani chairman wa boda
There's
wanapatiwa state security?
wanapewa security.
a chairman here for CBD.
CBD. Wewe uko
Kuna Prado.
na umekuja na security.
Okay, asante sana. Mimi ni chairman wa CBD. Kusema tu kweli, mimi sina Prado na mimi silindwi na serikali.
Uko na nini?
Mimi niko na pikipiki, hata yangu iko hapo chini. Nimejileta na pikipiki na bado nitarudi kwa stage. Mimi ni wa stage. Stage yangu ni Koja. Ukikuja town, uliza tu Achieng Dennis, utaambiwa mali niko. Kwa hivyo sina security yote ya serikali, sina benefit yote za serikali. Mimi nakaa kwa stage ndio watoto wangu wakule. Kitu yenye naweza sema kwa sekta ya boda boda, manake vile inaendelea hivi, serikali watajikuta wameenda pabaya. Ni sharti wafikirie, manake tuna generate watu wanaingia kwa boda boda kila kuchao, kila saa. For example, ile incident umesema wakati wa Gen Z, mimi ni chairman wa CBD na nilikuwa informed, na tukaambiwa kuna group ilikuwa imesanyana pale Green Park, na wakati nilisikia hiyo kitu Waliingia na University Way, waliingia na University Way na Uruai hapa kwa roundabout ya hiyo area ya Nyayo House, wengine waliingia hapo. Sasa sisi kama watu wa CBD huwa tuna defend kazi yetu ya CBD, manake hatutaki kuambiwa, hatutaki kusikia ati watu waliingia CBD na wakapora watu, na tumefanya mara mbili kufukuza hawa watu. Nilimobilize watu wangu na tuka make sure tukawaondoa ndani ya town, manake tuliona na macho kama wamebebana na wako na marungu na wanapora wamama na wanapiga wamama.
So hao watu walikuja CBD wakati wa hizo protest na walikuwa wanaibia watu, tulikuwa tunaona walikuwa wanapiga watu na walikuwa polisi wako kando, hawakuwa boda boda wa CBD.
Yes, exactly, ni ukweli, exactly. Hawakuwa bodaboda, hao walikuwa goons yenye walitumiwa na wanasiasa yenye sisi hatujui ni wanasiasa gani.
So
Unajua, yes,
hawa goons kidogo tu, unajua tukisema goons, hawa ni binadamu, ni watu wanaendesha boda. So ni watu hamjawahi waona CBD, ni kama ni watu walitolewa mahali kwingine wakaletwa CBD kama goons ama.
Kitu yenye lazima uunderstand, kuna mtu wa bodaboda na kuna mtu yeye anataka kutumia pikipiki kufanya uhalifu wake. Hawa ni watu wawili tofauti. Manake sisi tuko kwa stage tunangoja customer ndio tupelekee familia yetu chakula. Kuna wale wamenunua hizo pikipiki, kazi yao ni kungoja wanasiasa watakuja kuwatumia. Hatuwezi sema ni governor ndio aliwaleta, manake sisi hatuna evidence. Naye pia governor pia kuna opponent anaweza tumia hiyo njia ya kumpiga, manake watu wamelipwa pesa. Hiyo pia iko. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, serikali ianze kuregulate hii sekta ya bodaboda kuanzia SACCOs. Manake SACCO ndi inajua stage iko wapi na hii stage imebeba nani na nani. So long as wakirecognize SACCOs, mkutano yao wa deal na leadership ya SACCO, na kama wameita mkutano ya kuregulate sector ama watu wa bodaboda kutoa maoni yao kwa hiyo mkutano, wa make sure mtu yenye anakuja ni chairman wa SACCO akuje na certificate ya SACCO, ndio confusion isikue. Manake leadership ya bodaboda pia iko na confusion mingi sana. Unakuta mtu anajiita kiongozi, lakini ukifuatilia yeye ni kiongozi wa SACCO ama yeye ni kiongozi wa stage ama yeye ni kiongozi wa association. Serikali kama wanataka kufanya kazi na association, wafanye kazi na association, lakini SACCO ndio the best, manake SACCO ndio iko na mpangilio, manake hata serikali ina recognize SACCO. SACCO ndio iko na mpangilio yenye atatoa memba yenye amefanya uhalifu, memba yenye ametumia bodaboda. Kama ye ni memba na ametumia bodaboda yake kwenda kufanya uhalifu, atajulikana.
Let's hear from the gentleman, naona ameinua mkono, then we come to Dr. Enoch for comment.
I think nikishikilia tu hapo mahali chairman amemalizia kusema mambo ya wale riders walikuwa wanatumika ndani ya CBD
Mm.
kukuja kuharibu maybe maandamano ya Gen Z. Sisi hata nilikuwa naye na kuna bike moja ilikuwa imeshachomwa juu kama mliona since bikes zilichomwa ndani ya CBD.
Yes.
Mm-hmm.
So wakati hiyo bike ilianza kuchomwa, nikakimbia mahali chairman yako, nikamuuliza, "Bwana, kuna moto huku na sijui kunaenda aje." Nikamwambia si tuone hawa makarau wako hapa, huenda ikawa maybe wanaweza tusaidia. Wakati tulienda kuangalia wale maaskari walituambia si hatujui kitu kama hiyo, walikaa tu comfortable and the bike was being burned. So wakati tutoka naye tukienda the other side, tukapata wajamaa wanakuja na marungu, so kupiga wale wanachoma bike. So kutaka kujua ni nini, tukapata hii bike ilikuwa na wale goons wa boda boda kutoka outside. So ikawa tena tumefuatana na wale goons. Sasa tukatafuta members wetu, tukafuatana na wale goons tukiwatoa town. Sasa ilikuwa ni vita kati ile mlikuwa mnaona ilikuwa ni vita kati ya wana boda boda, hata si maGen Z sasa. Wana boda boda halali na wana boda boda goons.
So nyi mnachunga kazi yenu CBD.
Sisi sasa tunachunga kasi yetu. Ndio ulikuwa unaona moto imewaka CBD. Hakukuwa hata maGen Z ukijaribu kuangalia kwa their tweets walisema, "Congratulations watu wa CBD wa boda boda kwa sababu mmefanya kazi mzuri, hata mmetuchunga." We tried and we managed. Wale watu finally walienda wakaweka hizo pikipiki wakakuja mguu. Hapo ndio walituweza sasa, kwa sababu mimi ndapigana aje na mtu wa mguu ako na rungu na mimi niko na pikipiki. Haya, something else about mambo na security na safety. Sisi vile nilikuwa nimesema tu awali, hii mikutano yetu inafaa ikuwe mikutano ambayo inajumuisha wana matatu wetu hao Atomic, Embassava na wale wengine, na sisi watu wa bodaboda, na pia wale private or personal use wa Barabara ndio sasa tupate ni wapi kuna shida. Mbona tu ni mwana bodaboda amevunjika huko kwa spine, huko kwa kule kwa
Kenyatta.
Kwanza nasikia Kenyatta inaitwa Ward 6.
Ward 6 pale juu, mguu imehangiwa, mgongo hakuna. Kwa nini? It's simply because hatuja integrate. Nafaa tu integrate. Hii shida si ya wana bodaboda, hii shida ni ya users wote wa barabara. Because wakati wewe unatoka unataka kuingia kwa barabara na your vehicle, na unaanga tu mtu ametoka ameingia because ameona nini, bodaboda inakam. Kumbuka bodaboda, braking system ya bodaboda hata haina braking system, iko tu na wire, it's just a cable, nagusa tu cable. So haina hiyo braking system, efficiency yake si kama ya gari. Wakati unaniona nimekuja hata speed ya 60, wewe unataka tu ingie because ni mwana boda boda, atafanya nini? Atanisimamia ama ajipange.
Atajipanga atoke kando.
Nakuja na kugonga, naumia mgongo.
Lakini mtu wa bodaboda pia anafikiria juu ameniona kwa bodaboda, huyo mtu wa gari anafaa kujua niko hapa. Ama hiyo akili inacheza tu hapo tu.
Hata hatufai kufikiria hivyo because we have to think according to the law. When you are entering the road, what should you do? You stop, you look right, you look left, you give way. Let me pass. It is my right to pass at that time. It's not yours. So I don't care about you if you see me or not.
Oh, you don't?
I care about what we should do on the road, the right thing.
Okay.
Because I've been in school, you have been in school. Why should you just enter the road? So that is where the problem comes. Nakuja, na kugonga, saa hiyo tunageuziwa uligonga mtu nyuma because utakuja uingie. So which means nitafanya nini? Nitakugonga nyuma. So inasemekana tumemgonga nyuma, sisi ndio tumeleta shida. Haya, hapo sasa wana bodaboda wakijaribu kuona their rights are not being followed, wanaamua kufanya nini? Kujipanga.
Hiyo ni nini?
Kujipanga sasa ndio hiyo, si hiyo hasira tumewambia. Hiyo hasira sasa, wale bodaboda wengi wanaweka hasira kwa sababu they are not getting justice. Na ile kitu iko ni hii, corruption is killing us. Sisi tukifanyiwa hivyo, askari atakuja pale aseme mtu wa bodaboda ako na makosa. Lakini tukitoka hivi nje kidogo, ama magari zikichomwa kama vile huyo amesema, sana sana hata kulikuwa na wale magoons, there is nobody who is arrested. Why? Lakini mimi sasa nikitoka na pikipiki yangu niende pale Kileleshwa, utapata maaskari wanatumia mpaka their personal vehicle ku arrest boda boda. Ukipita tu Kileleshwa, leave alone CBD. CBD is good bwana. Kileleshwa, Kilimani and parts of Parklands, watu wamenunua magari zao kuenda wakinyanyasa wana boda boda.
Ani polisi.
Yes, of course. Just do your investigation as we did in the CBD.
Yaani hayuko kazi lakini anatumia kazi yake kushika.
Ndio hiyo, ako in private. Na tumejaribu kulalamika hii kitu haijawezekana.
Na akishika boda ni pesa ngapi mnaitishwa?
Mpaka pale hata unaitishwa as much as 10,000. As much as 10,000.
Na kama huna, what happens?
Wanakupeleka ndani. Sasa unajua ukifika ndani unaambiwanga uko na obstruction. Na tunataka pia hii kitu iende mpaka kotini. Kotini sijui kwa nini tunapelekwanga kila siku. Ukiona mtu amepelekwa kotini, amepigwa obstruction, jua ni hawa jamaa wametafuta any way ya kukula wamekosa. So akikupeleka na obstruction, magistrate anakuchapa 10,000. Anakwambia sasa imeenda mpaka hasira yetu imeenda mpaka kotini. Anakwambia hata nyinyi ndio mnachoma magari za watu. Me have been 17 years kwa barabara, sijachoma gari ya mtu. So ukikuja kuni accuse mnachoma gari ya mtu, so get that 10,000, go out ama enda userve 2 months. Unafikiria nikitoka hapo what is in my heart? So.
We'll come back to hear more comments. Let's just get a comment from Dr. Enoch Makanga. There are security concerns here.
Yeah.
And the security concerns, from what they have raised, there's the issue of the relationship between the government and the Boda Boda riders. Then there is the police and the Boda Boda riders. And then there is you, who is now the road user, who now is caught up na hii hasira yote, where they'll either beat you or burn your vehicle because of all this. And at the center of all this is also the politicians who are involved.
Okay, my honest comment is this. You people, some of your problems revolve on coming together. If you don't come together, hii mashida itaisha. I can tell you for free. When you come together, you're able to deal with police, because I worked in the police and I know how the police works. The police are such that we have the right people who join the police. Yani ukimkata damu yake namna hii, he can help you as a police officer. But those ones who joined the police, when we are this thing of 10,000, 10,000, 10,000, wrong people wako ndani ya jeshi. So unapata ya kwamba watu kama hao namna hiyo, anaamka asubuhi kuja kunyanyaza, specifically kuja kunyanyaza, and he wants to make money out of it. So the only way you can be able to manage this thing properly, one, You make sure that you people are able to come together. I'm sorry, you are talking about association, you are talking about stage. Sasa hapo ndio kuna kizungumkuti. You have to make sure you find a way of how this thing comes together, and then from there your leaders are again trained. Wakubwa wenu wakuwe trained on leadership, because again kuna problem pale. Watu wanaambua leadership kwa sababu amekutana na CS. Mtu anaambua leader kwa sababu amekutana na Sakaja. Then hana leadership skills. My friend, leadership is just a different thing altogether. You must know how to lead people and you must have objective. Then association, when anybody comes to an association, he comes because there's something he benefits from it. Remember, umeongea maneno ya nini? 50 bob. Umeongea maneno ya there's something we can. Nobody joins an association without seeing what do I get out of it. And then you bring together people and train them on this hasira. Ila hasira ndugu yangu ameongea. Because if it is true, you guys mko na hasira kwa sababu number one, unashikwa kwa sababu obstruction. Ukiangalia kwa roho yako yote, yeah? Satama was going home. Kufika pale Salga, si mjua Salga pale kwa mteremko pale. Kufika hapo namna mimi nasimamishwa. Kusimamishwa, naweka gari kando. Sasa hawanijui. Haya, nikaambiwa mkubwa una overspeed uko 150. Nikamwambia bado is normal kuwa 150. Sasa hapa ni ningekanyaga brake namna gani? Kanaambia mkubwa tunakushika. Nikamwambia tuendelee. Yes. So the guy came in my car. Kutembea kidogo kufika hapo mbele anaambia mkubwa situongee hii maneno. Nikamwambia tuongee maneno gani? Yes. Sasa akaniambia namba ndio hii. So he gave me a number and these guys are very funny. Anakupatia namba ile mnaita nini? Ataki namba ya simu, anakupatia namba inakuanga ya nini? Ya withdraw kutoka kwa agent. Yeah?
That is how they are working now.
Yes. So now kwenda kwa agent, si akarudi akatoka ndani ya gari by bad luck mara moja, yeah, hiyo pesa nikafinya no. Then nika screenshot nikatumia county commander wa traffic in Nakuru, nikamwambia this is what your boys are doing at Salga. Mimi nikaondoka. I don't know how they marked my car. When I was coming, mkubwa ungetuambia wewe ni nani? Mkubwa ungetu. So my worry was how many people at Salga, I could see mothers, they are crying with the children. Mama analia, mtoto analia, sijakula lunch, sijafanya nini, nimewekwa hapa. Boss, kama mtu amepatikana na makosa, shika yeye, peleka yeye kotini mara moja, story ishe, mtu aendelee na safari yake. So there are people, police officers ambao kweli wanaweza kusaidia, lakini kuna wale ambao ni wezi, wanatembea kwa njia ya uniform, na wale tunasema ya kwamba kuwaweza lazima mpaka mkuwe na association so that kikiumana mnaenda kwa county commander, mnamwambia problem yetu ni huyu and this is the problem with evidence, this is the problem iko na namna hiyo, itaenda sawa sawa. And then mambo ya chuki, there's only one way we can handle mambo ya chuki. Mliona maneno ya Gen Z. These boys walikuwa wanaongea kwa hasira, wanasema nobody is listening. Tutaingia parliament. Watu, nyinyi mtaingia parliament gani bwana? Tutaingia parliament. Nyinyi mtaingia parliament. Mliona vile kilifanyika? Waliingia na wakasema tuko ndani. Mr. Speaker sir, tuko ndani, sisi ndio hawa. Unaona? From then ndio serikali ikaanza ala, kumbe vijana walikuwa nini? Walikuwa serious. Now they are dealing with this issue pole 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 pole. Hasira, the only way boda boda can deal with the hasira ni you have trainings. You have trainings. Mimi mtu kama mimi kiniita ni kama nikuje niwasaidie, I have no problem and I won't charge you anything. Yeah, because mambo ya how to work together. Huyu ni Mluya, huyu ni Mkisii. We have to work together as boda boda and make sure kwamba hii hasira ifanye nini? Irudi chini. Then we come together, let's make an association. Then from there, this is the chairman, not CS speaking the chairman for you. Ile mnasema ya kwamba CS anachukuliwa anapewa nini? Then kwa upande yetu, upande ya crime, ni ukweli ya kwamba msipojipanga, na nawaambia tena, msipojipanga, the rate of criminality saa hii iko in the sky. Yeah. Wale vijana ambao wamepata serious degrees na wana kazi kabisa kabisa kabisa, the only job they can do nini? Ni ya boda. So anapiga hesabu, anaona mwenzake anapiga hesabu, okay, ndugu yangu anaendesha gari na yes, oh, kama namna hiyo. And this thing works out very easy because unafanya robbery in Buruburu na wewe unakaa wapi? Kileleshwa. So escape ni very easy. Kukwepa matatu ni very very easy. Kwenda kujificha ni very easy. What do you need? Ni kununua tu boda boda 300,000 and then you are in the game. Gari hawa jamaa watakuja kuangalia namna hiyo, waangalie waangalie waone itakuwa namna gani. Mmeongea maneno ya this is the best way to go because at the end of the day, if you make a mistake and then to me, for example, when Mr.
Reflective jackets, yeah.
Were, the late Were was killed, why did the CID get this information very fast within no time? Within no time. Kuna kesi ingine shawahi kufanya Kenya haraka kama hiyo, watu wakashikwa haraka? Ni kwa sababu kamera zile ziko pale City Mortuary were able to get hold of these guys mara moja. But now with this, With this, we just see the number 62, tunajua kwamba now hiyo ni ya fulani wa fulani, and you will find now these criminals at the end of the day anapiga hesabu, anaona ya kwamba hii kitu mimi ndawafanya nini, ndaonekana. So on the other side now, kutame police, because kutame police, kuna kitu mmesema ya kwamba now police wakifanya crackdown ya hawa watu, they will demand. My friend, the only way you can tame police from corruption or from being hurting you people is forming what? An association. The way other sections of this vile tunakaa Kenya, hii Kenya, survival of the what? Of the fittest. That's the way people are surviving in Kenya. So if you don't organize yourself, mtapangwa. Na mtapangwa na nani? Na criminals. Mkipangwa na criminals, kama kuna problem, nyinyi ndio mtalaumiwa.
So njia moja ya kujipanga, I'm seeing a reflector jacket imeandikwa 62. What does that mean?
Hii namba ni ya membership of member of the sacco. Nikieleza venye mwenzangu amesema, to regulate the criminals within the boda bodas. The only one way you can do is kila mwana boda boda anajua stage yake. Na hiyo stage mahali anabebea. Kwa mfano mimi nikitoka kwangu kwa nyumba naendanga archives. Na hiyo stage nimepewa na governor. Tumepewa na governor akasema kila mwana boda boda ambaye anafanya CBD lazima awe na stage mahali ambapo anafanyia kazi yake. Na ndio sababu unaona mwenzangu Bwana Dennis alisema kwamba governor ulifanya kazi mzuri kwa kutupatia stage, lakini hizo stage ambazo ulitupatia hazifanyi kazi kwa sababu ulilegea kazi yako. Ungekuwa mfenye ulianza mwanzo, kila mwana boda boda ambaye anafanya CBD, especially Starehe sub county, kuna ile stage ambaye amekuwa hapo for more than 10 years, 15 years.
Okay, umuhimu wa stage ni nini? Umuhimu wa bodaboda upatiwe stage inasaidia na nini?
Umuhimu wa yes. Hiyo umuhimu wa stage ambayo mtu anafanyia kazi, hapo ndio ofisi yako. Kama vile wewe ukiamka asubuhi unajua unastahili kwenda station. Na kwa hii kwa KTN kuna ofisi ambayo unastahili kuripoti na unapanga kazi yako. Na sisi hiyo stage ambayo tumepewa ndio ofisi yetu. Nikiamka asubuhi najua naenda mahali stage yangu ni archives. Hapo anabebea hapo.
So unabebea hapo, ukimaliza shughuli zako hapo ndo unarudi.
Nikibeba mteja nimpeleka Kileleshwa, I come back to my stage. Sibebei tena, siendi Kileleshwa kubebea huko. Second, to regulate these boda bodas na hizo criminals ambazo zinatokea kila mara. Kitu ya kwanza, kila stage na kila mahali mtu anafanyia kazi kuna chief wa hii area. Lazima mwanzo chief ajue wale ambao wako area yake ni akina nani, ili shida ikitokea. Kwa mfano mimi niko kwa sacco na nimefanya uhalifu Kileleshwa, na sacco yangu ni 047 na inabebea town CBD. Kuna hii namba ambayo unaona hapa, hiyo namba ambayo hii membership. Kwa sacco ndio member awe member lazima apeane details zake. Ukiscan ID ya member kama hii yangu ninabeba ile leo, Dennis unaweza kutoa yako pia. Hii card inasoma mahali umetoka, mahali unafanyia kazi. Kwa mfano ukiangalia simu yangu, niliscan card yangu inasoma my name is Patrick Mwacha Makenga, phone number 0716 018 786. ID number yangu iko pale 2317 2317 7135. Home County, Makueni County, Sub County, Kilungu County.
So ukifanya uhalifu, in other words, nikipeana hii namba yako, ndapata details zako zote mpaka nyumbani.
Sasa ukifanya uhalifu na ni chama ni 1047 napigiwe simu. Hana time ya kushinda akisumbuana na huyu mtu ni wa wapi. Anaingia kwa simu yake. Ukiingia kwa simu yako utakuta ya kwamba kuna details of all your members. Nikuscroll tu number, una type the number 62, inakuletea jina la huyu member. Na una confirm huyu member ni wako. Kuna mwingine anaweza vaa reflector kama hii na ameandika jina hiyo na hiyo namba hapo 62. Lazima huyu mama ujue ID number ya huyu mtu ni nani. Na kitu ya pili, kwa motorbike kuna registration number ya pikipiki. Hiyo registration number saa hii tunazungumza saa hii, every member of 047 details zake zote ziko kwa NTSA saa hii. Tumeshapeana all the details some our members with Dennis, eminent chairman. Details za members were eminent tulipeleka nikiwa na yeye kwa NTSA, tukapeleka the county government of Kenya, nini of Nairobi. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kujua huyu mtu ni mhalifu ama si mhalifu.
But Francis alituambia na labda tutapata kila mtu dakika mbili mbili kwa sababu ya muda. Francis pale alituambia mwanzo, yeye alikuwa na pikipiki yake, rafiki yake alikuja akamwomba pikipiki, akaenda. Yeye anangojea anangojea jamaa kuja na pikipiki, anaona jamaa kuji. The next day ni polisi huko kwa mlango yake. Hii crime ikifanyika, haifanyiki mtu akiwa na hiyo reflector jacket. Ni jamaa anaenda na vaa leather jacket yake, anafanya mambo yake, alafu anarudi, hata taka aonekane na ama sivyo, Francis? Yes.
Nikikujibu kwa hapo, kwa hiyo kwa hapo registration ya motorbike kwa mfano yangu ni KMFE 0 ni 767B. Hiyo registration ni mimi nikileta kwa sacco, ninaandika the rider of that nini, the rider of the motorbike and the owner of the motorbike.
Ambaye ni wewe.
Okay, so there's a possible that's not yours.
Okay.
Okay. Okay.
Okay.
Nikiongezea tu bado, for example, unaona hii ID yangu ni 001, ni tena imeandikwa chairman wa Eminent, hii ID. At the same time ukiona reflector ni Eminent 001. Kwa hivyo inaenda ikifuatana. Kama sisi kama Eminent na vile tumepanga masako zetu, chairman ni 001 na jina ya sako hii ni Eminent, na ID pia ni 001 Eminent. Sasa tukikua vile tulikuwa tumepanga 001 tunajua ako stage gani, 0025 tunajua ako stage gani na sako yake ni gani. Sasa ndio sisi tulikuwa tunasukuma, ni serikali isukuma pikipiki yoyote, kama unaonekana popote mali uliko, sarti uvae reflector ya sako yenye tuta identify sako yako.
Okay.
Wewe kama umeenda kufanya uhalifu na umetoa jacket, reflective jacket, tutajua we ni uhalifu. Ni kwa nini hauna reflective jacket na hauna badge? Sasa ni polisi ndio wajue wewe kwa nini umetoa reflector.
Okay.
Sasa wewe ni uhalifu.
Wewe ni mhalifu. Tusikie dakika moja moja hivi tukimalizia.
Asanti. Na mimi ningependa kusema hivi, nimeona hapa tunaongea mambo ya stage. Kumbuka kwamba umeniambia ulibebwa na online. So online hana stage. Si ni kweli? Na huyo online sana sana ndiye anasumbuliwa pale CBD. Na hao ndio viongozi wa CBD. Na nataka kusema hizo vitu. Mimi niko hapa kama chairman, nasimamia boda boda ambazo zinabeba online. Wale ambao una request Bolt anakuletea mzigo hapa KTN, una request Bolt anapeleka pale town. Mimi ndio niko hapa sasa. Na sisi ndio tunahangaishwa zaidi. Mimi ndio niingie online.
Mnahangaishwa na nani?
Tunahangaishwa na kanjo na polisi. Mimi ndio niingie online. Na maana ya kwamba nilikuwa na requirements zote ambazo serikali inataka. Uwezi ingia online kama una hizo requirements. Niko na good conduct, niko na KRA PIN, niko na license, niko everything, insurance iko. Na pikipiki yangu pia iko na kila kitu. But sisi ndio tunasumbuliwa zaidi. Number 2, sisi watu online wakati hiyo sasa nilipokuja kugundua kwamba tunasumbuliwa, I came up with what we call SACCO. Ili pia sisi tukue identified ya kwamba sisi we are not goons. Ili ya kwamba mimi nikiwa online, yes, sina stage, but niko na reflector yangu, niko na all documents ambazo zinaonyesha kwamba mimi ni mwana boda boda halali.
Okay.
Unaelewa? So umesema kwamba uliingizwa town. Huyo jamaa akakwambia sikufikishi pale. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hawa wenye wanasema serikali imelala pande ya tao. Hawa si hawa ndio wanasumbua, but their members ndio wanatusumbua. Unaona?
Hawataki muingie town.
Hawataki tubebe pale town. Kwa nini? Juu wanasema online inabeba na pesa kidogo.
Okay.
Unaona? Hiyo ndio imeleta shida. Kitu kingine imechangia pia wana boda boda kuwa na hasira ni pande ya matatu. Matatu nikifanya accident na matatu, tuende sisi wote police station. Mimi pikipiki yangu itabaki pale polisi. Lakini matatu within 10 minutes yeye ameshaongana pale, amesharudi barabara. So unapata mimi ile pesa nimeitishwa si kuwa na at the same time hiyo saa. Lakini matatu juu ako na pesa na yeye ako na haraka, yeye amelipa hiyo pesa ameondoke. So ngori inabaki kwa mtu wa boda. So unapata hasira yetu inapanda ya kwamba sisi hatutambuliwi.
Okay.
Pale kwa barabara unapata ya kwamba askari amesimamisha magari zisiende. Tuseme kuna hiyo mambo ya road traffic. Watu wa boda wamesimama. Askari anakuja kama anasanya vifungu kwa pikipiki. Hiyo ndio imechangia unaona boda boda wengi hawafuati ile sheria. Kwa sababu anaogopa akisimama karibu na huyo karau. Huyo karau, yes, traffic kuna makarau wako civilian wako tu ndani ya hiyo hapo roundabout. Yeye akingoja tu magari zimesimama hivi anakuja kama amekota vifungu.
So hiyo ndio imechangia wana boda boda wengi kukuwa na hasira, kwa sababu hiyo kuchukuliwa vifungu, unachukuliwa kifungu na ikawa makosa yenye haufanye nini? Hauna.
Because wanataka tu kukulia.
Yes, amenipata na insurance na kila kitu, lakini ameniwekea obstruction. What, yes. So tunataka watusaidie pande hiyo.
Okay, last comments, 1 minute.
Thank you. Mi naongelea a very different thing. Mahali pengine unaona wana bodaboda wana hasira ni kwa sababu hawatambuliwi. Juzi wakili amepigwa risasi, ameaga. Imetrend kwa news zote, mpaka hata news zingine zilikuwa za maana hazijakuwa aired. The same same week ukiangalia kuna mwana bodaboda amechomwa akiwa hai in Kibwezi. We saw it nowhere in the news. And the Kibwezi riders have been wakifuatana kotini kutafuta justice ya ule kijana mpaka dakika ya mwisho ndio mwanasiasa tu mmoja, gavana wa Makueni, ameingilia, amepeana attorney wa Makueni akuwe wakili kwa ile koti. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja inafanya watu wa bodaboda kuwa na hasira. Number two, kuna kitu moja imezuiliwa ilikuwa inaongelewa na huyu jamaa. Uongozi wa bodaboda umekuwa mwingi na umedhalilika, na viongozi wale wako na zile association wameongozwa na tamaa kuliko kitu chengine chochote, as my friend has just indicated. Hizi ambazo zinaitwa associations zimekuwa ni maduka za watu. So mimi, according to me, na as a chairman, mi ningeomba tu serikali iingilie zaidi. Last time uliona rais wa nchi pale KICC akikutana na watu wa bodaboda, ikawa ni kama wanataka kupigana, huyu anampiga mwenzake, anampiga kila mtu anataka kuuza association yake, na rais akakasirika, hata ile group photo aliikataa na akasema atakuja kukaa chini na wanabodaboda wakati wataungana na wao kitu moja. Juzi kiongozi mmoja kutoka Kwale akajaribu kutengeza union. Hii union ibebe SACCOS zote, ibebe associations zote, na we can say about 8 associations accepted the nini to join the union with their certificates. Only one association ilikataa na ikasema iko independent. Hiyo kitu ikaenda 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 ikaisha. So the only way ambayo inaweza unganisha wanabodaboda watambuliwe na serikali, it's only through SACCOS, kwa sababu nao hao wenye nini association, ukimuuliza kama sasa the leading association ambayo inaongozwa na inakuwa inatetewa sana na serikali kutoka kwa interior, anakuambia usianzishe SACCO, join association. Na association haitambuliki na NTSA.
I hear you.
NTSA inatambua SACCO.
Okay.
Ukienda kwa county government, Ministry of Transport haitambui association, inatambua SACCO.
Sacco.
Ukienda kwa cooperatives ministry, cooperative ministry will not tambua association, it will tambua a SACCO. So ukiangalia hao watu wametuingilia sana, na mimi ningeomba PS wa Interior, tafadhali wewe ndio unasimamia mambo ya ulinzi hii nchi, Mr. Omolo.
Okay. All right.
Na ikiwa hivyo, tafadhali nimalize, it's very important.
Yes.
Wacha bwana PS ku support only one association. Let all these association join and be one thing and be leading SACCOs. Kama si hivyo, SACCO ijisimamie na watu wachaguane. The other thing, ndio nimalize kabisa, niseme pia katika bodaboda zetu ni vizuri tuangaziwe na serikali itudhamini na ijiunge nasi.
Okay, recognition. David, quickly, is it possible to depoliticize?
Thank you.
Yeah. Na kwa mwanzo ningetaka kuwaeleza hawa wenzangu, wakati ajali inatokea ni nyinyi mnaumia, sio serikali.
Yes.
Sasa tumeambiwa hapa na nataka mjaribu kwanza nyinyi viongozi mjaribu kutembelea hiyo hospitali ya Spinal hapa Nairobi. Mkishatembea pale, mkitoka pale, najua kwa hakika mtaweza kuzungumzia wanamemba wenyu, kwa sababu pale utapata mtu ambaye amekuwa mboga kabisa, hawezi fanya chochote. Alafu mjue sasa tuko na mawoda ambazo zimetengenezwa za watu wa bodaboda peke yake. Kwa hivyo hata tunapozungumza tuseme serikali inafanya, kumbuka nyinyi ndio mko kwenye hii biashara, nyinyi ndio mtatengeneza hii biashara na ndio serikali iweze kuwatambua.
Kama sasa hizi vitu mmekuja nazo, mnasema mna reflector, mnaweka namba, mbona msitengeneze ndio hata wizi ikitokea nyinyi wenyewe mnaonekana, hata serikali inajua wale watu wanakuaga na hizi jacket hao hawajahusika. Nyinyi ndio mnaanza, maanake hii biashara ni yenyu, nyinyi ndio mnafaidika kwa hii biashara, lakini nyinyi ndio mnaweza itengeneza ile biashara.